Shalom, shalom, karibu tena katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha Manukato ya Sifa, ambapo unapata wasaa mzuri kabisa wa kujifunza neno la Mungu na mada mbalimbali hapa hapa katika chaneli ya Manukato katika Sifa. Leo tutakwenda kujadili mada hii ambayo imekuwa inatatiza baadhi ya watu wengi ambao wanasikiliza hii mada. Swali la leo linasema, je, ni sahihi kwa mwanamke kuvaa suruali kibiblia? Je, ni sahihi? Jibu moja kwa moja kwa mujibu wa Biblia ni hapana, sio sahihi. Maana wapo watu wengi wanasema kwamba Mungu huwa haangalii mavazi, huwa anaangalia moyo. Lakini swali la kujiuliza, Mungu yeye ndo anayeangalia moyo. Je, mwanadamu kama mimi au kama wewe unaweza ukauangalia moyo wangu? Sisi tunaona mavazi, sisi tunaona mwili wa nje, lakini anayeona roho na moyo wako ni Mungu peke yake. Hilo kwa Mungu ni sawa. Lakini pia swali lingine la kujiuliza, je, baada ya Adam na Hawa kujigundua hapo uchi katika bustani ya Eden, kwa nini Mungu aliwatengenezea vazi? Kama kweli Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi, kwa nini Mungu aliwatengenezea mavazi ili wavae? Hapo moja kwa moja Biblia tu inakuonyesha kwamba Mungu anaangalia mavazi. Ndio maana baada ya Adam na Hawa kujigundua kwamba wako uchi, ndio maana Mungu akawatengenezea vazi. Sasa sio sahihi kwa mwanamke kuvaa suruali ndani ya nyumba ya Mungu au popote pale kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu anayefanya hivyo ni machukizo mbele za Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Na wachukizao wote tunajua Biblia inatuambia semeni katika ziwa la moto. Haijalishi wazifa wako wala cheo ulichokuwa nacho, cha muhimu ni kutubu. Na kama hautotubu dhambi zako kwa kuacha kuvaa hizo suruali ndani ya nyumba ya Mungu, wewe ni miongoni mwa wachukizao. Na tuiache Biblia ijitetee wenyewe, wala usiitetee Biblia, ijitetee yenyewe. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao, ambao ndio hao wanaovaa mavazi yasiyowapasa, sehemu yao ni ziwa la moto. Hii ni mauti ya pili. Biblia inatuambia vazi la suruali sio vazi linalompasa mwanamke hata kidogo, kwa sababu vazi lenyewe lipo kulingana na maumbile ya mwanaume. Mfano, utaona suruali ina zipu ambayo inatoa nafasi ya urahisi kwa mwanaume katika haja zake. Sasa wewe mwanamke, hiyo zipu ya hapo mbele kwenye hiyo suruali ni kwa ajili ya haja yako ndogo? Au huoni kama hilo vazi lenyewe tu linakufundisha kwamba hili haupasi, halikupasi wala halikufai kulingana na maumbile yako wewe mwenyewe mwanamke? Vazi linalokupasa na linaloendana na maumbile yako ya jinsia yako ya kike ni sketi au gauni ambayo inakupa urahisi wa kufanya mambo yako mengine kwa urahisi. Mwanamke unatakiwa kufahamu kuwa lengo mojawapo la wewe kuvaa nguo ni ili kusitiri mwili wako, yani maungo yako ya mwili wako na vinginevyo. Sasa unapovaa suruali unastiri kweli maungo yako ya mwili wako au unastiri uchi wako tu? Ni wazi kuwa unastiri uchi wako tu na si maungo yako, kwani unapovaa suruali inakuchora maumbile ya mwili wako, kitu ambacho kinapelekea wanaokutazama wakakutamani na kuzini na wewe moyoni mwako. Na maandiko yanatuambia wewe mwanamke wa Kikristo kuvaa mavazi yanayostiri uchi wako au maungo yako pia, na sio mavazi yanayochora shepu ya mwili wako, huo ni ukahaba. Yaani unapovaa mavazi yanayouchora mwili wako, hayo bado ni mavazi ya kikahaba. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala lulu na kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Hivyo mavazi ambayo yanahitajika hapa ni ya kujistiri. Vazi ambalo unalivaa halikuchori maungo yako, halikushepu. Unavaa vazi, nguo za ndani zinaonekana. Hayo ni mavazi ya kikahaba. Mfano mzuri wa kujifunza ni kwa ndugu zetu Waislamu wanapoenda katika nyumba ya ibada, wanawake wa Kiislamu wanavaa vizuri, wanajistiri vizuri, wanavaa vazi ambalo halijawachora. Hauoni kama wao wanamheshimu Mungu wao? Wewe kwa nini Mkristo unashindwa kuvaa vazi linalomheshimu Mungu wako? Vazi ambalo linamtukuza mtu akiangalia anaona kweli, yes, wewe ni umeokoka. Vazi unalolivaa linakuwakilisha wewe ni nani. Vazi lolote unalolivaa linawakilisha wewe ni nani. Ndio maana askari atajulikana kwa mavazi ya kiaskari, nesi tutamjua kwa mavazi aliyovaa, kila mtu tutamjua kwa mavazi aliyovaa, kahaba atajulikana kwa mavazi aliyoyavaa. Lakini leo hii Wakristo wengi wanavaa mavazi ya hovyo kwa kisingizio cha kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi. Wengi tutahukumiwa kwa hii kitu tusipoambiana ukweli na tusipowekana wazi. Biblia tuiache jitetee yenyewe.
Mungu anaangalia mpaka mavazi unaoyavaa. Mungu anaangalia kwa sababu Biblia inasema mtautambua mti kwa matunda yake. Je, ushawahi kuona matunda yanaonekana ndani ya mti au yanaonekana nje ya mti? Matunda utatambua kwa kuyaona nje. Kuona sisi tutakutambua wewe kwa mavazi yako nje, sio ndani ya moyo wako. Anayeangalia moyo ni Mungu peke yake. Sisi wanadamu tunaona mwili, tutakuona nje, tutaona ulivyovaa kikahaba, nguo zimekuchora, zimekubana, tutaona hicho, lakini Mungu ndiye atakayeangalia moyo. Kwa hiyo mavazi yako yanakutambulisha wewe ni nani. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia sio sahihi mwanamke kuvaa suruali. Shalom shalom, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki.